Bunge la 11 mkutano wa tatu kikao cha 18 limeendelea leo mjini Dodoma kwa wabunge kuchangia bajeti ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Akichangia hoja hiyo, mbunge wa viti maalum CCM Halima Bulembo ameitaka serikali kuhakikisha kuwa inaongeza ukali wa adhabu kwa watu wazima wanaowapa mimba watoto wadogo, jambo linalopelekea kuwakosesha masomo.
Mimba za utotoni zimeathiri karibia Tanzania nzima. Suala hili lipo katika kila mkoa, linawagusa watu wengi. Kwa maisha yetu ya kawaida, binti wenye miaka 15 anakuwa bado ni mwanafunzi, kwa hiyo anamwachisha shule kwa ajili ya ule ujauzito. Mimi ningeomba adhabu kali itumike kuwakabiliana na hawa kina baba. Mara nyingi unamkuta mtu mwenye miaka 45 ni mfanyakazi TRA, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini anamharibia maisha huyu binti mwenye miaka 15. Tunajuaje huyu binti leo angekuwa waziri kama dada yangu Ummy Mwalimu? Baadaye tunajuaje labda leo angekuwa makamu wa rais baadaye kama Mheshimiwa Samia Suluhu? Kwa mimi naomba sana Wizara ya Afya ifikirie ni adhabu gani au ni mkakati gani utakuja nao kuweza kuwadhibiti hawa kina baba wanaotuharibia watoto wetu wadogo ambao hawajamaliza masomo.
Kuhusu suala la afya kwa vijana wajasiriamali, Bulembo anaeleza.
Wajasiriamali nao wazungumzia hapa ni wale madereva bodaboda, mamalishe, fundi ujenzi, mafundi cherehani, ndio ninaowazungumzia hapa. Wengi hawajajiunga na mifuko au bima za afya. Nachotaka kuzungumzia ni kwamba ningeiomba wizara iombe mifuko ya hifadhi ya jamii ishuke chini kwa hawa vijana wajasiriamali, itoe elimu kubwa kuhusiana na bima ya afya, iwaambie faida ya bima ya afya ni nini.
Aidha, ameongeza kuwa mitaji mingi ya vijana wajasiriamali inapotea kwa sababu ya kulipia gharama za matibabu.
Kijana wa leo mjasiriamali anapoumwa, anapokwenda hospitali ndipo mtaji wake unapomalizika. Dereva bodaboda anapata ajali, anavunjika mguu, anaambiwa kutibiwa kwake ni milioni 3, 4 mpaka 5. Huo ndio mtaji wake leo utafuta kwa miezi kadhaa. Lakini anapokuwa na bima ya afya inamsaidia yeye kupata matibabu bila kuumiza ule mtaji ambao alikuwa ameuweka kwa muda mrefu.
Naye mbunge wa viti maalum Chadema Upendo Peneza alikuwa na haya ya kueleza.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya alisema ndani ya bunge hili tukufu kwamba menopause inaanzia miaka 35. Sasa ukipiga mahesabu, kama binti wa kike atamaliza diploma na miaka mitatu ya miaka ya diploma, akafanya kazi kwa muda wa miaka 3, ndipo akasome hiyo degree ya miaka 5. Kwanza ndani ya hiyo miaka 3 ya kufanya kazi kuna changamoto, anaweza akaolewa na mambo mengine hapo katikati akabadilika, lakini pia vile vile anaweza kafikia anaanza menopause, hata hiyo elimu yenyewe ya daktari kwa maana ya MD hajaweza kuifikia. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hilo na iweze kurekebisha ili watoto wetu wa kike walau wapunguziwe muda wa kufanya kazi hapo katikati.
Peter Edson, Mwananchi Digital.